Kwa vipi?
Safi, kwema.
Kwema kwema.
Umejisikiaje kwanza leo hii katika ukumbi wa Bunge? Mambo mbalimbali yameendelea, lakini pia vile ambavyo umevisikia.
Tumejisikia vizuri kama wachezaji na tumefarijika pia kuweza kukaribishwa leo na kupewa mwaliko huu wa kuja bungeni. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu na kitu kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sisi kama wachezaji na tumefurahi pia.
Ilikuwa ni siku ya furaha kiasi gani kwenu?
Ilikuwa siku ya furaha kiasi kikubwa kwa sababu ni fursa nzuri, naamini kuna wengine hawakuwahi kufika, lakini leo hii wamefika, wameweza kuona jinsi palivyo na mandhari. Ina maana ni kumbukumbu pia kwa mtu, kwa ni kitu kizuri pia.
Ilikuwa ni sehemu pia ya kujifunza namna ya pengine heshima, taratibu, utamaduni wetu, lakini pia waziri alivyokuwa akitoa hotuba yake.
Ni vitu vingi tumejifunza ukizingatia hata jinsi wanavyoishi ndani humu, jinsi vile inavyotakiwa wanafanya discipline. Ni vitu vingi vya kujifunza, lakini yote kwa yote tumefarijika na tumefurahi.
Sawa, kitu kinachofuata ni Jumamosi. Unawaambia nini wananchi?
Kikubwa waje tu kwa wingi, waje tusherehekee kwa pamoja, tufurahi, tuimbe. Na mimi itakuwa siku nzuri, na ukiachana siku nzuri na mimi pia tutapata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Kombe bila shaka mnatamani, maana tumeambiwa kuna helikopta italipitisha Dar es Salaam nzima.
Ni kitu kizuri na naamini tutafurahi na itakuwa ni kitu cha kihistoria. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja Jumamosi, tukaujaze uwanja, tuimbe kwa pamoja na tufurahie kwa pamoja.
Shukrani sana.
Hapo hapo.